Mtazamaji wa Laxy TV, leo tuko maeneo ya maduka mawili. Tumekuja hapa kumfuata mwanadada ambaye ni shabiki wa Simba kindakindaki, akifahamika kama Paula Soka. Anaishabikia Simba, anaipenda sana hiyo timu. Kwa sasa tunaona jinsi ambavyo wanawake wanaibuka sana kwenye mpira wa miguu, jambo ambalo tunalisapoti kwa wingi sana. Tunapiga naye story nyingi. Tumekuja ofisini kwake kabisa kumsurprise kwa kile ambacho anakifanya na atuambie anachokijua. Usiondoke. Inos Town, twenzetu. Twende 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 twende. Kama unavyoona tumekuja hapa na tumemkuta Paula mwenyewe yuko kwenye mishemishe, anashona, ni fundi cherehani. Hawa ndio waume zake kwa namna ambavyo yeye anavyochagiza. Tutazungumza naye mengi na utaenjoy sana sana. Hii ni Laxy TV, kaa na sisi. Tuzungumze kuhusu mchezo wa kesho. Kesho mnakutana na Mtibwa Sugar uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza ni mchezo ambao unatumika kumwaga Pascal Wawa kama mchezaji ambaye ametumikia Simba, na pia ni mchezo ambao mtakuwa mnachezea nyumbani. I think ni utakuwa mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Simba kuchezea hapa. Kama mashabiki, mchezo wa kesho mnauonaje?
Mi natamani niseme mchezo, siwezi kuongea mengi sana kwa sababu najua Mtibwa walichonitenda. Unajua ukiwa shabiki unatakiwa usiwe shabiki futa upepo wala maandazi, uwe shabiki damu, ujue kuongea nini na uzungumzie kipi kwenye timu yako. Mchezo uliopita Mtibwa Sukari walitulambisha miwa yao, unajua pia. Sitamani kesho iwe hivyo kwa sababu ni siku maalum. Wanasema wazungu ni siku special. Kama ni siku maalum kwa ajili ya Pascal Wawa, inatakiwa timu tumshukuru pamoja na sisi mashabiki tumshukuru Pascal Wawa. Ninachokiamini hatuwezi kufanya vibaya, lakini zawadi kubwa ya kutokufanya vibaya na kufanya vizuri ni kwa ajili ya Pascal Wawa. Naamini timu imejipanga na itafanya vizuri. Ndio zawadi pekee, kwa sababu unaweza kumpa pesa, ukampa nguo, ukampa nini, isiyo kumbukumbu kwake, lakini akija kuona ile video kwamba mmefanya vizuri, mmetoka pale salama. Kumbuka hata kule Mtibwa alienda. Mimi kama shabiki natamani mechi ya kesho, Mungu mwema, iwe nzuri sana na tuperform vizuri sana. Ni zawadi pekee kwake, kwa sababu kumwambia mtu kwa heri haitoshi. Kuna kwa heri ya kumtia mtu majonzi, kila anapokaa atakumbuka. Wachezaji wengi timu mbalimbali wanatamani kuagwa kwa kitu ambacho ni kumbukumbu. Hata ndugu nyumbani wanatamani ukimwaga mtu na kitu chenye kumbukumbu. Na ndio maisha na ndio mchezo. Lakini mwisho wa siku Pascal, mimi nilikuwa kama shabiki wako Pascal Wawa, huu ni ujumbe wako. Ni mtu ambaye nilikuwa nakukubali sana. Niseme winga, sijui niseme kivuruga wangu. Anyway, si nikuita mimi na majina yangu yote nilionayo. Siwezi kuongea hapa, lakini nilikuwa nakuita mtu ambaye tuseme kama vile ni mtu kama bomu la machozi, unaweza kuvuruga kokote. Pascal ulikuwa ni mtu ambaye unajituma sana Simba. Mungu akubariki sana. Mimi nakupenda sana. Kokote unakokwenda Mungu inshallah akutie heri. Wanasema Waislamu bismillah inshallah upewe heri yako, lakini mimi ni Mkristo, nasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu akuweke salama kokote unapoenda, ikawe heri, na Mungu akubariki sana Pascal, nitakukumbuka sana.
Salamu za Pascal hizo zimemfikia. Tumalize na hili. Na mnafanya usajili msimu huu. Msimu unakwenda kuisha, zimesalia mechi chache. Ni mchezaji gani ambaye nyie kama mashabiki wa Simba mnatamani mumtoe pale Yanga mumlete kwenu acheze? Nitajie mmoja au wawili mwisho. Mumtoe pale mumlete kwenu.
Huo ni mtihani, lakini kwa nisema kweli. Mimi bwana kitu ambacho natamani labda angetengenezwa pembeni. Lakini kumtoa Yanga nimlete Yanga, watajikuta yani namna hiyo, yani wako juu, yani zile. Mimi no, siwezi kuwapa promo Yanga, ila Yanga na watani wangu nawapenda na wakubali, na tunashirikiana kwenye biashara, kazi, kila kitu.
Mayele aje kucheza Simba mfano.
Mi Mayele hapana, kwa sababu Mayele amekuwa brand. Brand, unapota kwenye brand unaharibu brand. Unajua Mayele alichokifanya ni kujibrand. Amekuwa brand. Mimi mtu ambaye natamani kwa Yanga, kama angekuwa na uwezo wake miaka miwili mitatu kule kule, yule mtu mmoja alikuwa akifunga goli wanasema oh Makambo, oh Makambo. Yaani yule mtu ningetamani ule uwezo wake umekuja kuzimwa na Mayele.
Yule mtu nilikuwa namkubali miaka miwili mmoja nyuma huko. Lakini alivyokuja Mayele amezima ndoto zake karibia zote, kwa sababu Makambo, wewe ushamsikia Makambo kweli? Sasa yupo, lakini ushasikia zile mbombo zake za mwanzoni?
Yupo, yupo.
Hazipo namna hiyo. Yaani kitu ambacho sasa natamani kutoka Yanga ni kwamba watengeneze tu kitu kikubwa ambacho kitaendana na Simba, kwa sababu mimi mtu ambaye nilikuwa namtamani yule saizi simuoni. Makambo sio ball target kama Mayele. Mayele anatafuniwa, anamaliza, hawezi kucheza huku kwengine. Mimi nataka mtu anayeanzia huku nyuma huko atengeneze mpira aje nao na amalize mwenyewe. Makambo anaweza, Mayele hawezi. Kwa hiyo ukiniambia habari za Yanga, mimi na bado namtamani Makambo, wamtengeneze mtu mwingine kama Makambo. Makambo sio ni mtu wa kutafuta, not ball target, kwa sababu Makambo ana uwezo wa kushambulia engo yoyote, ana uwezo wa kutoka mwanzo wa goli. Ni sawasawa na namfananishaga mpaka leo na mchezaji wa Azam namba 25, yule kijana simjui jina. Namba 25 wa Azam anaanza mwanzo wa goli mpaka pale kati, ingawa hawezi kumaliza. Mimi siwezi kusema Mayele namtamani. Mayele ni ball target. Yaani atafuniwe kama, yani yeye kama ni kinda wa ndege. Yaani mama ndege atafune, ampe yale. Ndio Mayele. Mayele ndio maana ulimuona alikosa penalty. Wanakosa wengi, lakini Mayele sio section yake. Section ya Mayele ni ball target, kwamba amalize mchezo. Wewe nenda huko kwenye kona, mpatie kitu apige, amalize. Mayele ni mmaliziaji tu wa goal target. Anamaliza na Mayele sifa yake kubwa itamfikisha kokote duniani ni ball target. Mpira umewekwa kati, Mayele maliza. Kamaliza. Kawaweka, kawajaza. Na anawaja kwenye kona, uwe pembeni, uwe Mayele anakumalizia na anakuharibu vizuri sana.
Kutetema juu.
Na kutetema, wateteme tu, lakini huko kwengine sio sifa ya Mayele. Yule ni ball target kwa mtu ambaye anajua mpira.
Mpole, Mayele. Chagua mmoja hapo tumalize.
Hapana, nisaidie mtu mwingine. Kwa hawa hapana, kwa sababu mimi nimesema hivi,
Kwa Mpole pia kwa kufai George Mpole yule wa Geita Gold yule ana goli 16.
ni yeye ana goli 16, lakini mimi naangalia mchezaji, mchezo umechezwa vipi. Naangalia hata kama hana goli, naangalia huyu mchezaji amechezaje mpira wake, huyu mchezaji ametumikiaje timu yake. Mimi siangalii mtu amefungaje. Kuna goli za kuotea, kuna goli za kuotea. Kwa hiyo mimi ninataka mtu ambaye mpira ana kiu na mpira. Kuna wazawa na ambao sio wazawa. Watu wana kiu na mpira, watu wana kiu ya, wanajua wanafanya nini. Wapo wengi sana. Mfano tumchukulie, wanasema Dickson Job, kijana mdogo sana, katoka Mtibwa. Kabla hapo alikuwa Serengeti ile ndogo ya under 17, ndio katoka pale, wamemuona, wamemchukua. Umeona kazi yake aliyoifanya? Unaona jinsi anavyokimbia kama swala? Yaani watu kama wale wanatakiwa kuwazoea. Alafu kwanza ni wazawa. Alafu bado ni chipukizi. Yaani unaona kabisa vijana hawa kesho wanakuwa wapi, wakina Samatta hawa. Ni wazawa wetu. Lakini tunataka tuende pale. Mayele ni mgeni, tunarudi kwa Mayele. Alitakiwa afanye ile magoli zaidi ya wazawa.
Tumzungumzie Faisal Salum kidogo. Faisali ni mchezaji mzuri tunafahamu sote. Ikitokea leo Faisali ana ofa yake au amemaliza mkataba, Simba wanataka kumchukua. Nyie kama mashabiki mnalipokeaje?
Siwezi kuzungumzia lolote kwa sababu bado nina maumivu naye. Alichonitenda Mwanza, sitamani Simba wamsajili kwa sasa. Hiyo naongea kutoka moyoni. Kama watamsajili ni wao wataamua wao kama wao, management ya Simba. Mashabiki hatuna pia maamuzi kwa 100%. Kama wataamua kumsajili ni wao, lakini mimi kama mimi sitamani, sababu dogo alijaribu. Kwa sababu kwangu ni dogo, ni mdogo, ni dogo kwa kwangu. Lakini kwanza ni bonge la mchezaji, afu ni mzawa. Kwa hiyo mzawa amefanya kitu ambacho kimeonekana. Faisali akituliza kichwa chake, akitulia, ni bonge la mchezaji sana Tanzania. Na ndo akatuonesha umahiri wake kule Mwanza kwamba kusema Simba nyie ni wa nyumbani na wamudu.
Mwisho wa siku akatufunga goli la mbali, yani goli linaniuma mpaka leo. Wakimsajili inabidi mimi mwezi mmoja kwanza niwe nakunywa panado, kwa sababu mtu ambaye amenifunga mzawa inauma kuliko ni mtu wa nje.
Tuizungumzie Yanga. Msimu huu wana mtu kama Mayele, lakini wanaendelea kufanya maboresho ya kikosi. Tetesi za Aziz Ki umeziona na wachezaji wengine ambao wanazidi kuwaleta kama kina Kambole na wengineo wengi. Unaiona Yanga ikienda kudrop msimu ujao?
Mimi kama Simba, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa natamani awepo Yanga kama Yanga wana matarajio yao na Simba ina matarajio yao, lakini kwa kikosi chao ambako walipofikia, kwa sababu mtani akikutoa unatakiwa kwanza kumpa pongezi yake, hiyo ni namba moja. Lakini mimi kama mimi niseme kutoka moyoni, yani sitamani Yanga endelee kuchukua kombe, sababu yale maumivu ya miaka 4 mimi siwezi kuyabeba. Ni yani ndio tunaanza, hata mwaka hujaanza mimi tayari na maumivu yangu, kwa sababu sikutegemea, bora ningepata hata FA. Lakini kwa kusema Yanga kwamba wao msimu ujao naona kama wanaendelea, no. Mimi naamini Simba zote tunafanya vizuri, hatuwezi kukubaliana na hii shida, kwa sababu kwanza sisi tumefika mbali sana kimataifa. Tukisema shirikisho maana yake ni mataifa mbalimbali. Watu wengi hawawezi kuelewa, wanajua Afrika ni kitu cha kawaida, ni mataifa tayari. Kwa tukisema kimataifa ni mataifa tofauti. Lakini kitu kingine kusema kwa kutoka moyoni, sitamani Yanga mwaka unaokuja au msimu unaokuja, maana msimu unaanza kesho kutwa tu hapo. Mwezi wa 8 dirisha mafunguliwa nafungwa, wa 9 10 tumeshaanza kitu kingine. Natamani yani kitu ambacho walikifanya Yanga, sababu walipania kwanza, kwa sababu kukaa miaka 4 bila ubingwa ndugu yangu sio kitu kizuri, na walijitahidi. Yanga ndo timu pekee ambayo yani wamejitahidi NBC hawakudrop vibaya kabisa. Yani ni watu ambao wamefanya vizuri kileleni, kileleni wameondoka. Hata kama wana draw nini, lakini kileleni, kileleni. Lakini kitu kingine kusema huyo kwa sababu sisi kwa nyingi bana anatakiwa Simba bana nini, unanitia ubaya ndugu yangu.
Aziz Ki.
Aziz Ki huyo anayotakiwa, kwa sababu hata Simba tetesi, kwa sababu mimi na Simba Apps ndio na page ya Simba, sikuona kwamba wakimpromote yule zaidi ya kumuona watu wengine ambao walitakiwa kuwepo niliowaona. Kwa hiyo sasa kuongelea kitu ambacho cha huko cha mitandaoni, barabarani, sio cha wapi ambacho kinaongelewa. Mimi sasa kuongelea kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku ninasema kwamba umempata ni mchezaji bora mzuri, na mwisho wa siku yeye kama yeye anafanya vilivyo bora, na ndio maana kila mtu alikuwa anamtamani. Kwa hiyo nawapa hongera sana waliomfanikiwa kumpata. Wamtumia vizuri, kwa sababu huwezi kujua, unaweza kuchukua mchezaji bora na mwisho wa siku asifanye chochote. Tunaona wachezaji wengi, na wewe mwenyewe utakuwa ndugu nani mtangazaji, utakuwa ni mtu ambaye unaelewa, kwa sababu wachezaji wengi tunawaona lakini hawafanyi kile ambacho kinataka kufanyika. Unaenda kumnunulia hela nyingi lakini utarajii kile unachotarajia. Lakini mimi naomba heri kila kitu, na pia naiombea heri timu yangu ya Simba. Msimu ujao Mungu atie heri, turudie hizi nne zetu miaka 4. Mungu mwema, turudie hizi miaka 4 yetu. Mimi naamini Simba nguvu moja na kila kitu kinawezekana.
Paula, wadau wanasema baada ya Haji kuondoka ndo mambo yakaharibika kama hivi.
Kwa hiyo huyo Haji Manara ndo ameondoka na mikoba yote ya Simba.
Yaani kaondoka na performance na makombe yake na bahati na nini, kila kitu kabeba.
Au ameondoka Manara na bahati gani kwa Simba? Tuanzie hapo. Toka Simba inaanza, je, Manara ni mtu wa kwanza kuajiliwa Simba? Sio wa kwanza. Kwa hiyo amekuja kipindi Simba ina nyota yake. Yeye sio wa kwanza. Toka Manara amekuwepo mpaka leo. Je, amechukua makombe mangapi? Unajua ni makombe mangapi? Makombe aliyochukua, je, ni juhudi za Manara au ni cabinet nzima? Ni watu wote ambao wako pale. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, ni ushirikiano uliokuwepo na kila kitu. Hata kwa anapokwenda, kama hata kuwa na ushirikiano mzuri, kuna vitu lazima vitafeli kwenye maisha. Jamii inataka ushirikiano, inataka umoja, inataka upendo, inataka kuaminiana. Ndo ilivyo jamii yoyote. Hata mkiwa familia lazima muaminiane, imani iwe kwa pamoja, kila kitu. Na ndio maana mwisho wa siku mtashinda.
Msimu huu Morrison anahusishwa kuondoka Simba, na mpaka sasa hivi dalili zilivyo tetesi anaondoka, na mahali ambako anahusishwa sana kwa wapinzani wenu Jangwani pale. Mmejipanga kumkosa Morrison?
Mimi kwanza niseme tu kutoka moyoni, mimi Morrison nampenda na mkubali. Yaani taarifa za kwamba anarudi tena kwa wapinzani wakati tumemtoa kule, ni kwamba sina uhakika, Ila kama ikifikia hatua kwamba ni kweli anaenda huko, ni taarifa ambayo sitoipokea kwa amani. Let's say sio amani kwamba nini moyoni mwangu, na sio kwa ajili ya mashabiki wa Yanga au nini. Wakimchukua mchukue, kwa sababu kila kitu ni pesa. Ila mimi bado Morrison namkubali. Kisoka nampenda, kwanza anajua mpira sana wa kimataifa. Ndani huku alikuwa Morrison, unajua kama comedian eh? Ya ila ni bonge moja la mchezaji. Kokote Morrison ulipo, mimi Paula Soka nasema nakukubali na kupenda sana kokote ulipokuwepo. Mungu akubariki sana. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ni bonge la mchezaji. Kokote utakapokuwepo, Mungu atie heri zake. Lakini swala la kwenda Yanga kidogo sijalipokea vizuri kwa kweli. Hapo niongee ukweli. Hilo swala sio poa. Sababu bado alikuwa mchezaji wetu, mkataba wake unaisha mwezi wa 8, usajili utakapokuwa unaenda kufungwa. Kama ameamua kwenda Yanga, huwezi kumzuia mtu kwa sababu ya kipato labda, au kwa ajili ameamua kurudi, amekumbuka alipotokea, kwa sababu tumemchukua sisi akiwa Yanga. Kwa hiyo siwezi kuongea lolote, viongozi wenyewe wanajua zaidi, lakini mimi bado still. Yaani Morrison safari angekuwa amerudi, yuko Simba, mimi ningevaa jezi nimeandika BM3. Hiyo lazima.
Paula, nikushukuru.
Asante sana.
Mtazamaji wa Laxy TV, tumepiga story nyingi na Paula Soka, mshabiki wa Simba maarufu sana. Unamfahamu, umefurahi kile ambacho kimechagizwa kwa uchache na kwa wingi wake. Hii ni Laxy TV, subscribe. Mimi ni nahodha niite Diego Hussein Mchomvu, nyuma ya kamera ni Enos Town. Till next time.
Majirani!